Maamuzi, maamuzi, maamuzi. Haya yanafanyika kila mara. Kuna maamuzi ambayo ni makubwa na kuna maamuzi ambayo ni madogo. Katika uchunguzi wangu wa kimasomo, nimekuja kugundua kwamba kufanya uamuzi ulio bora ni bora na kufanya uamuzi ulio wa kipumbavu ni upumbavu.
Wewe ungependa kufanya nini?
Mimi pia sijui ama twende tuibie mtu kule barabarani.
Ndivyo, hilo ni wazo nzuri.
Wow! Je, umewahi kufanya uamuzi wa kipumbavu kama huo? Sababu hukufikiria. Umefanya. Hata mimi nimefanya na wengine wamefanya. Sasa ona huyu. Ngoja mwanangu. Oh, umewahi kufikiria kuhusu hii?
Hapana.
Hiyo ndiyo pointi yangu. Labda ninaweza kukusaidia na hiyo. Ikiwa utaiba hii, mambo mawili yanaweza kutendeka ambayo ni mabaya. Je, unataka kuona?
We, unafanya nini? Hiyo ni nini unaweka hapo?
Oh, mbaya. Unaenda kuaibika, ama labda upigwe, ama labda usuiwe kununua bidhaa kwa duka hilo. Wewe umemkosea Mungu heshima na hata ushuhuda wako umeharibika.
Lakini njia ipi ingine ya pili?
Unafaulu kwa kuiba?
Sawa.
Sio sawa. Umekosa mbele ya Mungu na utapepa laana ya dhambi.
Hiyo ni mbaya. Lakini kuna njia ya tatu.
Vyema. Ona, anaanza kuwaza sasa.
Ndiyo, ninataka hii, lakini afadhali nilipie ama nirudishe hadi wakati mwingine nitakapopata pesa.
Sasa unajisikiaje wewe kuwa tajiri?
Unamaanisha nini?
Neno la Mungu linasema hivi: si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha.
Aha, mimi ni tajiri.
Ndiyo, wewe ni tajiri wa hekima na ufahamu.
Lakini nitafanya nini ili niyafanye haya maamuzi kila siku?
Aha, wewe ni msichana mwenye akili. Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe tua kwa Mungu, awaabaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Na nyinyi, kwa hivyo fanya maamuzi yaliyo bora. Tena hapa kuna ushauri mzuri. Omba Mungu akupatie hekima. Tafuta ushauri kutoka kwa watu wenye hekima. Kataa uovu na uchague njia ya hekima ambayo inamheshimu Mungu.